Feisal ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda Simba kuliko kurejea Yanga. Nimesikiza interview ya Feisal Salum Feitoto, Filosofi wenyewe anamuita. Ya ukiona anazungumzia situation ya yeye na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ujue kujaribu kukumbuka scenario wakati anaondoka Yanga anakwenda Azam, kuna kipindi alinukuliwa akisema kwamba engineer akiondoka au rais akiondoka, yeye muda huo huo yuko radhi kufanyaje kurejea Yanga. Sasa inawezekana kulikuwa labda inawezekana alizungumza kwa hasira wakati huo, kwa maana kwamba yani ili aweze kurejea Yanga ni mpaka rais asiwepo pale, kwa maana kwamba hiyo anazungumzia ni issue ya mtu na mtu, sio kwa maana kwamba taasisi, kwa maana ya Yanga ya kuzungumzia sio wala sio uongozi, kwa anazungumzia mtu mmoja. Leo hii amezungumza kwamba bwana yeye na engineer hawana tatizo lolote, wanawasiliana, anamshauri ya kwenye mpira vitu kama hivyo huwa vinatokea wakati mwingine. Inawezekana kuna nyakati walizopitia hazikuwa nyakati nzuri, labda kuna vitu ambavyo walikwazana kama binadamu, lakini na mimi namfahamu Engineer Hersi ni mtu ambaye ni mtu muungwana, anapenda kuongea na watu hivyo. Kwa hiyo inawezekana kuna namna walikaa wakaliweka sawa, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sio issue kubwa sana kwa hicho alichozungumzia Feisal Salum. Kwa hiyo inawezekana tu ilikuwa inatokea ni swala la muda tu, swala la mambo kama haya huwa yanaenda yanaisha na watu wanaendelea wanawasiliana vizuri, kwa sababu ujue mchezaji uweze ukaapia ukasema mimi siwezi kwenda timu fulani kwa leo na kesho ujue. Na wakati mwingine viongozi hawa ni viongozi, unaweza kukuta leo engineer yuko Yanga, inawezekana kesho na kesho kutwa akawa yuko sehemu nyingine ambako Feisal uko unahitaji msaada wake. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya kawaida ambavyo Feisal amevizungumza, ni huwa vinatokea kwenye mambo ya mpira. Ya ukiona hata kwenye interview yake anazungumza kwamba bwana, kesho na kesho kutwa naweza nikarudi Yanga, nikaenda Simba au pia vile vile nikaendelea kubaki Azam. Kwa hiyo wakati mwingine kuzungumza tukaili hapo, unajua kuna mtu kama Bernard Morrison wakati anazungumza Yanga alisema Simba ndio chuo cha mpira Tanzania hii, lakini baadaye ukaja ukamuona ameingia upande wa pili. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Asmani Idi Chuji, kuna kipindi alishaweza kuzungumza kwamba bwana yuko tayari auze ndimu kuliko kwenda timu fulani, lakini baadaye alikuja akaenda hiyo timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye mpira, kwa hiyo uweze kujua kesho yako, kwa sababu ujue unachokizungumza sasa hivi inawezekana ulikuwa na hasira au labda ulikuwa huoni kwamba unaweza ukarudi kule. Kwa hiyo unapokuwa unajaribu umetulia, umepata ushauri au labda hasira zako zimeisha. Kwa hiyo inawezekana Feisal akarudi Yanga. Ya Feisal kwenda Simba mimi naamini inaweza ikatokea, kwa sababu Feisal katikati aishahusishwa na Simba na alikuwa inawezekana akawa na mahusiano mazuri zaidi na watu wa Simba pia vile vile. Na ukiangalia kwa maana ya Feisal, kwa maana ya nafasi, Feisal ni mchezaji mzuri, uwezo alipingiki hilo. Sasa inawezekana kwa kuwa Yanga kuna watu wengi ambao wanacheza eneo analocheza yeye, inawezekana akahisi naweza nisiwe mfalme zaidi, inawezekana nikaenda Simba nikapata ufalme zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal ana nafasi kubwa kwenda Simba kwa atakapokuwa amehisi kwamba anahitaji kupata changamoto kubwa zaidi, kwa sababu Feisal ni material ya mashindano ya vilabu barani Afrika sana. Hapo kuwa yuko Azam, kweli Azam ni timu kubwa, inawezekana ikawa inampa kila kitu, inampatia mahitaji. Wakati mwingine mchezaji anahitaji kupata CV na kujulikana zaidi. Sasa kwa material Feisal anahitaji kuwa kwenye moja ya timu kubwa, inawezekana akawa Simba au Yanga. Sasa ukiangalia tayari ameshacheza Yanga, kurudi inawezekana, lakini kwa mimi ninavyoona Feisal ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda Simba kuliko kurejea Yanga.